Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. Maybe you are forced to work while sick. You are working without pay. You've lost your loved one. You don't know where to start from. You can just reach me out. I'll just give you direction. My number is 0727-846-930. 0727-846-930. If you don't have my number, you can just send a message on my TikTok inbox. The Lucky Mum Debra Nyanchoka. So guys, this is our normal show we do every weekday from 1 to 2. And today I want us to do a rescuing mission, our rescuing online mission, where one of our sisters anaitwa Irene Barasa. Irene Barasa amefanya kazi Saudi Arabia for 1 year. So ilifika on Wednesday, boss wake akaanza kusema amemuibia chain ya gold, akampeleka polisi. Polisi wakamuuliza evidence akakosa, wakamwambia amrudishe nyumbani ikiwa hamtaki. So wakarudi na yeye kwa nyumba yake. Kufika kwa nyumba yake, huyo boss akachukua, akamwambia atoanishe vitu zake zenye analalia, mattress, blanket zote atupe kwa barabara, like kwa zibala outside tu, atoe vitu, yani kitu yote yenye iko associated na yeye itoke kwa nyumba yake. So akatoa hizo vitu akatupa kwa barabara zenye alikuwa amemnunulia nini nini, akachukua. Then wakampeleka kwa ofisi nyingine hapo, wakamfungia in a dark room. Is one of the offices lenye sio yenye ilimpeleka Saudi Arabia. So wakamfungia hapo since Thursday, because alikuwa amempeleka on Wednesday night. Kutoka alin reach out on Thursday, familia yake tuliongea na wao on Thursday, na aliweza kufanikiwa kupata namba ya hiyo ofisi penye amefungiwa. Nikasema we will not just keep quiet. Unaona mwenzako anafanyiwa maovu na we can't keep quiet because she's our sister na anahitaji msaada. So nikasema tutasukumana penye tutaweza, because akiambia agent, agent anamwambia toka nje, utoroke, upande gari, urudi kwa ofisi yetu ama uende polisi. Naomba tu kama unani watch useme where you are watching me from so that niweze kupin the information on one of the comments. Kama unani watch niambie una watch ukiwa wapi. So agent anamwambia titoroka kwa hiyo ofisi, umefungiwa, how will you run away? This is where unapata agents wanatufail, because agents ndio wazazi, agents ndio wazazi wetu tukiwa Gulf countries. Agents ndio atajua vile unaweza kusaidika. Not agent ndio atakwambia toroka kutoka kwa hiyo ofisi uende kwingine, utafute polisi. Amefikishwa polisi, remember polisi wameambia boss murudishe, kama umutaki umrudishe nchi yake. Na huyu boss ameenda kumfungia kwa ofisi nyingine, ameweka in one of the dark rooms kwa ofisi. Sasa ajui what next. Na mkikumbuka vizuri, saa hizi tunaelekea kwa sherehe ya Idi. So hata ofisi zingine zitakosa kufanya kazi na watu wengine hapa ndio wataumia kwa hii season. So nimekuja kuongea na watu wa The Lucky Mum Family tuweze kusaidiana. Kama alishanipatia namba ya hiyo ofisi penye amefungiwa, tutafute huyu mtu mwenye ofisi tumuulize, mbona unafungia msichana wetu kwa hiyo ofisi? Because hukumchukua, uko na intention gani? Na huyu boss pia tumuulize ako na intention gani? So nangoja mtu wa comment, andika hi hapo. I want to pin the numbers so that tuone kama tutasaidia aje huyu mwanadada. Hiyo ofisi yenye imemficha lazima pia tuwafikie wajue kuwa It is not a hiding place anymore. Mary Jambi, thank you. So I'm pinning the numbers of these people. Hii ofisi yamefungiwa kwanza, nitapeana namba ya boss wake wa kwanza kabisa, boss wa Irene, and then nipeane namba ya penye amefichwa in that order. Huu boss wake ako na namba mbili. Namba yake ya kwanza, let me try to post. Ngoja ni pin hapa. Juu sasa tukinyamaza maybe kama ni wanataka kafara ya Idi haitawezekana. Boss wa Irene namba yake ni +966 500 +966 500 208 208 092. Uliza huyu mzee plan yako nayo, because the accused are falsely hawakupenya wakarudi it's like wako na intention mbaya na yeye. Na kuna namba mbili +966 502 502 046 046 974. Hiyo ndio namba ya bosi wake. Tuko na hii ofisi yenye amefichwa. Hii ofisi yenye imemficha namba yao ni +966. Hapo ndio penye amefichwa. +966 508 508 788 788 021. Waulize hao watu mbona wameficha huyo msichana kwa hiyo ofisi, wanataka nini na huyo msichana? Then ofisi yao ya Kenya ni ya Mwarabu. Ofisi ya Kenya inaitwa Disalu Limited, Kenyan Agency inaitwa Disalu Limited, na namba ya director wao, namba ya director ni 0748 0748 786 786 1136 0748 786 136. Huyu ni director wa Disalu Limited na agent wake anaitwa Mohamed. Agent wa Kenya anaitwa Mohamed Nioria na namba yake ni 0750 460 774. Huyo ni Mohamed, ni agent wa Kenya. Na ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Rowaked. Rowaked Recruitment Office na namba yao ni +966 +966 503 503 410 410 4391 4391. Yes, I need to pin them here. Yes. Vera anasema this boss wamezoea kutuwekelea tumeiba na hata kamera zimejaa kwa nyumba, jameni mateso. Wakati walimfikisha polisi waliulizwa wapi evidence. Huyu mama alianza kusema maybe ameenda akatupa nje akaenda kurushia marafiki zake. Hakuna marafiki wenye wanafanya kazi Saudi Arabia, mnaelewa vizuri, hakuna marafiki. Hii ni tabia ya hao watu. Hii ni tabia ya hao watu, wanaona ukimaliza mwaka wako na hii ofisi kumpeleka iko mara mbili.
Aidha wanataka kumuuza aanze contract afresh, ama wanataka kumuuza kwa another business, the dark business. Na kwa nini amefungiwa kwa hiyo room na yeye mwenyewe hajaiba gold, hakuna evidence, mbona wanamtesa? Kwa nini like ni kitu walikuwa wamepanga for so long? Because wakati walitoka na yeye polisi walimwambia atoe vitu zake zote atupe nje. Meaning wanajua kenye wanafanya. But because waliona kama hawezi kupata mtu watamsaidia. Maybe waliona hawezi saidika. Unajua hao watu ni wanyama. So watakufanyia, wanataka kujaribu. In the process ya kujaribu waone kama hakuna mtu wao, wafanye biashara zao vile wanataka. But nataka kuambia mtu ukiwa na situation kama hiyo, don't keep quiet. Speak out. I'm always telling people, don't die before trying. I'm hoping for the best. Agent, mtu akikulilia kuna shida, hakikisha umesaidia client wako. Yes, tunajua mtawatumia tena waende kufanya slavery. Lakini chukua wakati wako because huyu mtu ndiye amekuletea pesa. Umeuza huyu mtu pesa mingi, amekupea pesa. Hata kama sio wa faida kwako tena. It is better umsaidie because this is somebody's daughter. Huyu ni msichana wa mtu. So hata kama unataka hiyo biashara yako iendelee, also try to listen to these ladies. Sasa niambie, agent anamwambia utafuta njia utoroke kwa hiyo ofisi, utafute taxi kupeleka kwa ofisi. Mtu mwenye anaambiwa hata hana hata one bob yenye itampeleka kwa ofisi. Hajui ataenda wapi, na ujue watu wengi ni zero grazing. Unaona? Ni zero grazing, watu wamefungiwa kwa manyumba. So ukitoka kwenda nje hata saa zingine unaweza kujikua tu kwa sababu hujawahi tembea. Sa atajuaje polisi? Atajuaje utaongea na nani? Hao watu wengine wanasema hawaelewi Kiswahili. Anita anasema hao watu ni mashetani, Mungu atulinde. Faith France anasema very true. Kwanza wakijua your contract is near, they bring a lot of stories na allegation. Waarabu wako na wivu sana. And that is a reality. Faith Morana kuona, Irene Airo Benya nimekuona. Ni sisi tutashirikiana tuokoe huyu mwanadada. Na mimi nilikuwa na suggest kuwa kwa sababu hiyo ofisi yenye amepelekwa aende kufichwa, wao hawako aware, maybe boss amewambia vitu zingine tofauti. Tujaribu tupigie hiyo ofisi sana so that waogope, waite ule boss wawaambie hapana, hatutaki kuharibia ofisi yetu, kuja uchukue client wako. Sisi hatutaki mambo mengi na ofisi yetu, because wao ni kama sasa wanaenda kununua story yenye hawaelewi. So hii namba ya hii ofisi mpya +966 508 788 021. Tusumbue hao watu ndio wamemfungia. Huyo bosi wake namba zake ndio nimeweka za kwanza. +966 500 208 092. Hiyo ndio inafanya sana. Huyo mwanaume akazwe, aende achukue yule msichana amrudishe kwa ofisi yake ya Saudi Arabia. Kutoka hapo tutakuwa na amani because huyu msichana ako kwa crossroad. Na contract ikienda kuisha wako hivyo. Rosie anasema please yake hata mimi si uniokoe nitoke hapa before ifikie hapo, cause niliambiwa na boss anipeleke nitolewe fingerprints juu niliuliza about na kujinunulia kila kitu kwa nyumba yeye natumia. Please I beg you, juu sitaki kutolewa fingerprint, na nilipigia agent akaniambia nikate simu atanipigia, then hakucall. Saa hii nawapigia wachukui. Rosie, huyu anaitwa Rosie Onserio. Liza anasema God bless you sister. Amen. Rosie, nataka kukupea advice moja. Kutolewa fingerprints si ati unaua mtu. Kutolewa fingerprints ni kurudishwa nyumbani. Anataka kukupatia hopes saa hizi. Hata hapo hakuna mtu vile umeweka hii comment, mtu asikuje kwa inbox yako akwambie oh, wacha nikusaidie. Hata huyu msichana wetu mwenye tunamtafutia msaada because hajamaliza contract, lazima utatolewa fingerprint ukipelekwa kwa labor. Ukipelekwa kwa labor, that means hautaendelea kufanya kazi Saudi Arabia, utatolewa fingerprints, visa yako ikuwe cancelled, urudishwe nyumbani. So hata sioni big deal, hakuna kitu watakufanyia. Utatolewa fingerprints, visa yako ikuwe cancelled, huyo bosi wako Aruhusiwe kuchukua mfanyikazi mwingine. Sasa hiyo ni that is the process. This is the new procedure ya kukurudisha nyumbani. So ukitolewa fingerprints hiyo unapelekwa Absher. Kama amekwambia restore na Absher, utarudishwa nyumbani. Hata usikuwe na wasiwasi. Wewe enda ujielezee kama anataka ujinunulie vitu na wewe hutaki. Sasa uko comfortable kuachana na kufanya kazi kwa nyumba yake. Juu alikuleta, utatolewa fingerprints, urudishwe nyumbani ndio utengenezewe hiyo exit. Mubarikiwa anasema mimi wangu ni kushow anipeleka ofisi na nipeleka deportation, we ogopa Waarabu. That is what is happening. Hawezi kukupeleka kwa ofisi uende kupata kazi kwingine na yeye ndiye alikupeleka. Siku hizi tena ukipelekwa na bosi wako deportation, ofisi asikuja kuconvince akwambie juu kuna watu wako desperate wanataka pesa, lakini sasa unataka afadhali ofisi ingenipeleka wanitafutie kazi. Hawatakutafutia kazi juu wakikutafutia kazi ule boss atakuja kuwapeleka kesi kama alikufikisha deportation. Na wakikwambia watakutafutia kazi, watakuwa na kutafutia kazi ya kujificha ficha. Na ile siku utataka kurudi nyumbani itakuwa ni gharama kwako. So it is better ukifikisha deportation urudi tu nyumbani. Christine anasema hii tabia ya agent kuambia mtu atoroke ni mbaya, wasimame na msichana waache umbwakini. True. Unatoroka ukienda wapi in the first place? Unatoroka ukienda wapi? Unaenda huko nje urepiwe. Alafu tena sasa uanze kuonekana kwa mtandao umerepiwa uko hapo. Mliona msichana mwingine alirepiwa na watu sijui wangapi. Mimi naambianga watu kila siku msaada itakupata kwa your workplace. The moment umeshaingia kwa sports au watu wameanza kufuatiliziwa, hakuna mtu atakufanyia kitu mbaya. Kuna watu wengine wanasema, kuna watu unaona nikiweka kesi kama hii ya Irene, unapata mtu anaingia kwa inbox ya Irene anamwambia sasa umewekwa kwa mtandao, sasa bosi wako atakufanyia kitu mbaya. Hakuna kitu mbaya utafanyiwa. So long as ile plan yao itafail. Because walikuwa ana mpango ya kukufanyia kitu mbaya wakiwa wawili, watu watatu. Sasa wanaona like hiyo kitu imejulikana the whole world. Hakuna kitu utafanyiwa mbaya. So ukiwa na shida, agent asikwambie utoroke. Hao ma agent most of them hawajawahi enda kufanya kazi Gulf. Sasa kama huyu mwanaume anaitwa Mohamed ni Oria, hawezi peleka wasichana wao waende kufanya kazi Gulf. Amekutuma uende kufanya kazi, hataki kujua unapitia nini. Bora alisha kuuza pesa, yeye hana haja. Yeye ni kuchukua tu simu akwambie toroka, tafuta njia ya kufika kwa ofisi. Sasa kama ofisi yako tuseme iko Riyadh na wewe maybe uko Dammam, utafikaje ofisi? Kwa sababu hakuna taksi itakubeba for free. Logan anaambia Rose Onserio, mi ambia mtu personal items akikushow ununue nunua, bora salary unapata on time, hiyo sio big deal. Lakini si unajua yeye ameshamwambia hataki kukaa. Kwa sababu mimi siku zote nilinunua personal items. Mimi siku zote hakuna siku nilinunuliwa. Na hiyo personal items siwezi chukua more than 100 riyals. Na mbona watu hawapendi kulipa bills zao? Jifundishe kulipa bills. Ingekuwa uko Nairobi, Kisumu, Mombasa, utaenda kwa duka ununue data yako, utaenda kwa duka ununue sabuni yako. Ikiwa unafanya kazi, at least wacha hiyo pesa pia ikusaidie kidogo. Ununue hata mafuta ya kujipaka, sabuni ya kuoga. Because most of the people huwa wanasahau, wanajisahau. Unaanza kushughulikia wale watu wenye wako nyumbani, you forget about yourself. So afadhali tu utume nyumbani, lakini wewe uteseke. Hivyo ndio watu wamebeba hivyo. Ukiendelea na hiyo akili, hakuna siku utajipenda. Chukua tu pesa kidogo, 100 sio pesa mingi. Ufanye shopping ya miezi 3. 100 Saudi riyals. Si unanunua tu sabuni na dawa ya meno. Na always. Unaona? So ni watu tu wajifundishe kulipa bills, lakini kama amemwambia atatolewa fingerprints, kwa hivyo huyo boss pia amechoka. Anataka atolewe fingerprints, amrudishe nyumbani ndio apewe mfanyikazi mwingine. Si ati ni kitu kubwa. Ukisikia fingerprint usiogope, unaelekea nyumbani. Kwa sababu ni new rules imekuja na ndio inafanya kazi. Na mtu asikwambie oh nitakupea exit, atilipia exit. Exit ni boss wako atakupatia. And the reason why ninaambia watu wasitoroke kutoka kwa mabosi wao, huu boss, the same boss ndio atakupea exit.
Ndio nasisitiza kabisa, hata ukiona umechomeka sana, like ni serious, ni serious, usitoroke, kwa sababu hata utoroke ufike deportation, huu boss wako ndiye atakupea exit. Because utafika deportation atakataa kupeana exit, utaendelea kuishi deportation. So it is better kama mbaya mbaya, kaa pale tu, kaa pale akuone wewe ndio umemletea shida, wewe ndio umefanya watu wanampigia simu, na upewe exit. Akupee exit, aseme hapana, nimechoka, wacha nimpe exit aende. Lakini ukitoroka utakuwa kama the lost son, utahangaika kwa desert ushangae. Mliona msichana mwingine hapa akihangaika kwa desert, unakosa mpaka chakula, hata maji ya kunywa hakuna. So it is better ubaki pale. So ukitoka nje ya gate, trust me, kupata msaada inakuanga ngumu. So guys, mi nataka tu tuongeleshe huyu au watu wa ofisi wenye ameficha huyu msichana, waachilie huyu msichana. Huyu bosi wake mwambie, tunajua unataka kuua huyo msichana, we don't know what you want to do with that lady. Release her, arudi nyumbani. Hivyo tu. Mimi siwezi give up. Na kuanga na matumaini sana na naaminia watu wa The Lucky Mum Family na we serve a living God. Hiyo ndio tu inanipeanga hopes. Triza anasema hata wangu tu siyafanye hivyo, aniambie niende nitolewe fingerprint kama amechoka na mimi. Ni hivyo sasa. Unajilipia ticket ama Rosie utajilipia ticket. Bosi wako anaweza kulipia ticket lakini utajilipia. Wengi wao wenye nimeona wamepelekwa labor huwa wananiambia like mom ndio wamesema nijikatie ticket nisaidie kukata. So mimi nataka kuambia if there is a way you can talk to your boss, kama ni kujirudia vitu kama upiwi, you pay your bills the better. Lakini kama pia wewe umechoka, utarudi nyumbani unajilipia ticket. Sasa hivi vitu zimebadilika, utajilipia. So ni watu wakuwe very careful. Na saa hizi tickets saa hii wiki juu ya aid tickets ziko juu kabisa. Kama unaambiwa ujilipie tickets saa kama hii wiki, ucheze tu chini. Ungoje tu hii wiki ishe. Saa hizi zimeshoot kama za Christmas. Ya, na saa hizi kama watu wenye walikuwa wamepewa appointment kwa labor saa hizi imefungwa mpaka date 15 hadi sherehe ishe. Wata resume 15. Kuna msichana alikuwa ameenda jana akaambiwa mpaka date 15. Hizo fingerprints zitaanza kutolewa date 15. So watu wakuwe very careful. Mimi nawaomba watu wa The Lucky Mum Family tusichoke. Maybe leo ni Irene, kesho ni mtu mwingine. Maybe kesho ni Lucky Mum. Our aim is to make this world a better place for everyone. Lakini hizi vitu zenye zinakuja saa hizi kama hii mambo ya aid inaingia, alafu kuna mtu amefungiwa kwa room, ati mtu anakuwekelea umeiba juu anataka kufanya biashara na wewe, na ujue hiyo ni tabia ya hao watu. Ukiona atatafuta kitu yenye itakutoa kwa nyumba yake akutengeneza pesa zaidi kutoka kwako. But we are not going to accept this. Na ikiwa una face challenge, usikufe na challenge, speak out. I just want to end our life here. Watu wanisaidie kupiga simu. There is a lady nimesikia pia amefungiwa Dubai, sijui wanataka kumtoa kidney ama nini. Ni vile tu yani nikitoka hapa nasikia ingine, nasikia ingine. I just want to thank you guys for tuning in. Mnisaidie kupiga hiyo simu because I promised the lady nitafanyia huyu msichana online rescuing mission so that niende kuongea na yeye. So nitawaachilia hapa hivi. Mnisaidie kupiga simu kwa hizo namba, tusichoke nikienda kushughulikia huyo msichana mwingine ako Dubai. Tafadhali guys, keep sharing this video. Ukiwa na shida, reach out to the Lucky Mum. Namba yangu ni 0727. Wacha niandike hapa kwa Eunice. 0727846930, that is my number. Ukitaka kuongea na mimi, make sure unaongea na Lucky Mum so that kuna mkora hapo anatumia picha zangu na majina zangu. But ikifika time ya kukuambia ati nitumie pesa, juu mimi nauzanga mchele na sukari, ameibia mpaka customers wangu pesa. So watu wakuwe very careful. Ukituma mtu akikwambia tuma pesa, ukiona ina haileti Debra Nyanchoka because hilo ndio jina niko nalo peke yake. Jua huyo ni scammer. Huyo scammer anatumianga majina yenye inaitwa Mary Mogeni, Maureen Chebet, Nicholas Kiplagat.
Mkuwe very careful. Itakuwa nawaambia kila wakati. Rosia, kuna mtu anauliza fingerprints ni za nini, if I may ask. Ukitaka saizi kuenda nyumbani utengenezewe exit, kama utapitia labor lazima utatengenezewa. I'm going to show you that document vile inakaa. Lazima utolewe fingerprints ndio utolewe kwa system. Visa yako ikuwe cancelled. Hiyo ni that is a legal procedure. Kwa hivyo sio hakuna ubaya. Yeah. Nakwambia kichwa yangu ni moja na niko na makesi mingi. But naomba tu Mungu asaidie huyu mwanadada, wamtoe kwa hiyo room, wamrudishe nyumbani. Hiyo ndio maombi yangu. So guys, thank you so much. Tuonane kesho. Ukipata chance ya kuingia morning devotion, tunafanya between 5 and 6 in the morning. Na TikTok tunakuanga pale saa 5 mpaka saa 7. 11 a.m. up to 1 p.m. Utatupata pale TikTok, we are sharing experience from the ground. Na wale watu wenye wanataka kujua kuhusu Gulf, tutakutana na wao pale, watu wako pale, wako kwa ground, wanafanya kazi, wanatuelezea what is going on. So guys, thank you so much. Tuonane kesho. God bless you. Bye.